Wamefiwa na mwenzao, wamefiwa na baba yake mzazi, tulikuwa tumaliza nao, lakini Mungu awakumbuke. Pia shukrani zangu za pekee, siwezi kutamka kwaya mmoja baada ya nyingine, nitakosea kama vile kwaya zote, waimbaji binafsi, Mungu awabariki sana kwa huduma nzuri. Shukrani zangu za pekee kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mageuzi, tumekuwa naye tangu Jumamosi ameingia Jumamosi iliyopita, amefanyika baraka katika mkutano huu. Pia shukrani zangu za pekee kwa mpendwa wetu Baba Mema, amefanyika baraka sana tangu tumeanza mkutano huu. Watu wote tuwapigie makofi waimbaji wote waliotumika kwenye viwanja hivi. Baada ya kusema haya kwa heshima kubwa sasa, jamani, tukisema tusimame, kuna watu ni viwete, tunatamani ungekuwa mimi nina vidole vitatu, na wewe hapo uko kama mchungaji pia na vidole vitatu. Hiyo ni neema ya Mungu tu. Yesu alipenda mauti, na ndio maana namtumikia Mungu. Kaniachia vidole vitatu vya kusikia mauti kama hivi. Tukisema simama, wewe unasimama kwa sababu wako viwete, unatamani ungekuwa na miguu kama wewe. Wewe tusimame wote kwa heshima kubwa. Umeokoka hujaokoka, wote tusimame. Kama mnanielewa Kiswahili, mseme kimya. Yaani wale ambao ni wa Mungu tusimame. Alafu ni mkono wako namna hii. Utakapokuwa unamruhusu, namkaribisha Baba Askofu, baba yetu askofu wa jimbo, anapoendelea na mambo yote yaliyo mbele yetu ili atuletee Baba Askofu Mkuu. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa mhubiri wetu tulianza naye maonyesho. Sema amen. Basi kwa heshima kubwa tunaachia jukwaa, baba yetu anakuja kutuletea mahubiri. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga Yesu makofi.
Ni watu wazuri sana. Mwambie jirani yako, mwambie wewe mtu mzuri sana. Mwambie unafaa sana. Wana wa Mungu, niwasalimu wote kupitia jina zuri la Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kujitoa kwako tangu tumeanza Jumanne mkutano hapa. Kwa kweli nimeona mkihudumu kwa nguvu zenu zote. Aisee mmejitoa. Teddy hana cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni anayo thawabu kubwa. Kama sio hapa duniani, ametuandalia kule juu. Mungu abariki sana wachungaji, kwa kweli mmetia moyo. Hata baba askofu anapowaona hapo kwamba baba askofu wale ni wachungaji wako wa EAGT wale, na wengine hawapo kwa sababu kuna misiba mizito miwili tuliyopatwa, ambao wengine wana msiba, mwingine unazikwa leo, mwingine tunatarajia kuzika kesho. Ni wote waliokufa ni mmoja, wachungaji wengine wamefiwa na mama yao, lakini mwingine amekufa ni mchungaji mwenzetu. Kwa hiyo wachungaji wamegawanyika ghafla, lakini wachungaji tunao wengi. Kama ni jimbo hilo tuna wachungaji zaidi ya 80. Sasa wale ni sehemu tu waliohudhuria. Kwa kweli nisema watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Na kama alivyoeleza mwenyeji wetu Teddy, amesema wote njooni hapa. Kanisa likijaa ataongeza ghorofa juu. Ataongeza, atalipeleka juu, tutakuwa tunapanda juu. Wewe njoo, usiseme mbona itakuwa dogo. Wewe njoo utashangaa tulinaenda juu. Lakini tumshukuru sana. Unajua toka mwanzo nilizungumza kwamba tumepewa heshima ya pekee sana ambayo haipo pengine, ila tumepewa sisi watu wa Mbozi, lakini na mkoa wa Songwe kwa ujumla, kwamba baba askofu mwenye majukumu makubwa ya kitaifa amefika kwetu, watumishi wa Mungu. Kwa kweli inapaswa, hebu tumpigie sana makofi baba askofu. Nisiwe na mambo mengi, nimlete askofu wetu wa kanda amalizie yaliyo mbele. Karibu.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo mpaka pale Askofu atakapoanza kusema na wewe. Kwa hiyo ni muda mzuri kabisa wa kukaa tayari kupokea neno la Mungu. Huyu baba mimi namfahamu, kitu alichonacho naelewa ni cha kuwasaidia watu na kuwafungua kwenye vifungo vya giza. Baba Askofu, karibu sana. Watu hao wana kiu sana na wana njaa ya kusikiliza neno la Mungu. Karibu baba yetu, barikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama unayofuraha punga mkono pale ulipo ndugu yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Mungu awabariki mno kwa kiu na njaa ya haki. Unajua, unapokubali kukaa kama hapa ambapo Mungu anahubiriwa, hutakosa thawabu ya kule kufika tu, alafu na kuwepo mpaka mwisho. Hiyo ni thawabu, lazima upate namba moja. Na kinachofuata ni neema ile ambayo Mungu anaenda kushusha juu yako kwa ajili ya uzima na afya, baraka katika nyumba yako, watoto, wazazi, jamaa, marafiki, lakini pia hata mtaa unaoishi. Mungu anapokubariki anapitisha kama kwako, kama wewe unakuwa wakala wake. Kwa kuwepo kwako hapa, Mungu hatakosa kukuzidisha kutoka pale ulipokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa nanyi ndugu zangu wa huku Mlowo. Mimi nimefurahi sana kuwaona. Alafu nimejifunza mambo mengi kwenu, hasa jinsi mnavyomsifu Mungu mpaka nimekuwa mshamba. Nimesema mimi sijui kama nitaweza, lakini nimekuja na ndugu zangu wanaojua kusema, nafikiri watasema sana. Huyu muonyesho kwamba huko nilikuwa nalihurumia ili jukwaa hapa, nikajua hapa litashuka hapa, lakini kumbe mnajua kwamba hapa lazima tuweke sawa sawa, wasije kashusha. Mnafahamiana. Hebu tumpige makofi Bwana Yesu kwa furaha kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua hii ndio inaonyesha kwamba hujapotea kumwamini Yesu Kristo. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba labda ukiokoka ni kama vile umepotea, kumbe ndipo umefika mahali halisi panapofaa, mahali pa furaha isiyosimulika, isiyo na mwisho. Kumpata Yesu ni kupata kila kitu, maana yeye ndiye asili wa vitu vyote vyote, uhai wa mtu, pumzi na kile unachotaka, mali vyote. Maandiko yanasema kwa yeye vyote vilifanyika, pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote. Hata vile unavyotumia tunapokuwa umtaki, yeye ni tajiri, ametoa tu. Haleluya! Anajua huyu hajui kesho na kesho kutwa atafahamu, alafu atanishukuru. Kwa Mungu akubariki sana kuhudhuria mkutano huu. Namshukuru sana kwamba umekuwa mwaminifu kuitika mwito wa mchungaji wetu kukualika katika viwanja hivi. Haleluya! Na Mungu abariki mkoa huu na wilaya hii pia. Abariki na viongozi wetu katika mkoa huu na wilaya hizi pia, lakini viongozi wa mitaa na kila mmoja, maana kuwepo kwetu ni kwa sababu ya Mungu amewaweka waweke usalama na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ombea nchi yetu. Haleluya. Ombea nchi yetu na viongozi, Mungu awape afya na akili njema ili waendelee kuongoza nchi yetu vizuri. Sema amen. Bila kuchelewa nisome wa Mungu na kushukuru kwamba kesho hutakosa hapa. Wote waliokoka wote hapa, watu wazungumza juu juu, sema juu juu, lakini hapa atakuwa na chimba ile mtu, maana amempa kipawa cha kuingia ndani kwenye siri za Mungu hasa.
Ni vipi mtu anaweza kuishi duniani bila kutenda dhambi? Kesho atayamwaga hapa. Mungu amemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wote mliokoka wote msikose hapo. Haleluya! Na wote ambao mnamtaka Yesu na baraka za Mungu, wote mnaalikwa hapo ndani kesho na kuendelea. Tumesikia wiki nzima. Haleluya! Alafu sisi tutakuwa tunaelekea mahali pengine, alafu tunapohubiri hapo wanahubiri tena Dar es Salaam kuanzia kesho, kesho kutwa, alafu tutakimbia huko nako. Hebu funga Biblia yako sasa nisome katika kitabu cha Luka sura ya 12. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akasema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule na kunywa, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo Bwana ataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Luka 19 mstari wa 41. Alipofika karibu, aliona mji, akaulilia akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa. Saa imefika ulitukuze jina lako katikati yetu, maana tuna shauku mno tusikie kutoka kwako. Neno lako ni uzima kwetu, ni afya, ni uhai. Kwa neno lako twaishi, twapumua, twapata mahitaji yetu. Kwa neno lako mbingu na nchi zinatunzwa. E Mungu, tujulishe jioni leo sasa, useme na kila mwanamke huyu na mwanamume huyu apate kujua kwa nini yupo hapa ulimwenguni na nini kiko mbele yake, umekusudia nini kufanya. Utukuzwe mno kwa kuwepo kwako. Asante kwa mamlaka ya kifalme iliyoatamia hapa katika viwanja hivi, ili kutana na shida umuondolee, umpe pumziko. Pokea sifa nyingi katika jina la Yesu. Tunakupinga ibilisi, kuzimu, roho za kutokuamini, aina zote za ukaidi na udanganyifu, utoke na kwenda mbali. Kwa amri twakuamuru, lazima utii. Tunafungua mbingu, baraka ya Roho Mtakatifu inyeshe juu ya kila aliyepo katika viwanja hivi na yule anayesikia pale ambapo sauti hii inafika, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Bado sijasikia, sema tena amen kwa nguvu. Sema kwa nguvu amen. Mpige Bwana Yesu makofi ya sifa kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia Inasema kwamba itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote? Itamfaidia nini mtu yeyote akaupata ulimwengu wote wote, alafu akapata hasara ya nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kuna kitu gani kinachoweza kuwa badala ya nafsi yako ukawa na uhakika kwamba sasa nina kitu mbadala, hata nafsi yangu ikipotea au ikiondoka, nina kitu cha mbadala kitakuwepo, kwa sina hasara? Au itakufaidia nini upate kila kitu kilichoko duniani, kila kitu, majumba, mang'ombe, wanawake, wanaume, watoto, madhahabu na kila kitu kilichoko duniani, alafu upate hasara ya nafsi yako, itakusaidia nini? Maana maisha ya mtu ni ya thamani, yanatoka kwa Mungu, yatarudi kwa Mungu. Mwanadamu akubali asikubali, lazima nafsi ya mtu itarejea kwake, maana yeye ndiye aliyeitoa, hakuna aliyejipatia mwenyewe. Maandiko yanasema Mungu alipoumba lile dongo, alipolifinyanga mtu, alafu akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya! Kumbe Mungu alitoa katika sehemu ya nafsi yake ampe mtu, ili mtu aishi duniani aweze kufanya kazi pamoja naye. Ndio maana lazima ujue kwamba umeumbwa kwa kusudi la Mungu, hukujiumba kwa ajili yako. Unachofanya kwa ajili yako ni sehemu ndogo kabisa, lakini Mungu alikuumba kwa kusudi lake. Mungu ana kusudi la wewe. Wakati unapotembea katika mitaa ya Mlowo, popote pale, uelewe kwamba nimeumbwa kwa kusudi la Mungu. Mungu ananidai kitu. Haleluya! Ndio maana utashangaa moyoni unatafuta kwenda mahali pa kusali, kuonyesha kwamba yuko mtu aliyekuumba, anapaswa aabudiwe, anakudai umwabudu tena katika roho na kweli, sio uabudu unavyotaka, lakini mwabudu atakavyo. Na ndio maana tunahubiri hadharani, mtu ajue Mungu anataka kumwabudu kwa jinsi gani. Haleluya! Ili upatie, alafu upate manufaa ya kuumbwa, na Mungu ajisikie fahari kwa ajili yako. Haleluya! Walikuwako watu zamani, watu waliotambua Mungu ni nani. Haleluya! Wakati Mungu amewatajirisha kila kitu, lakini walijua kabisa kwamba hii mali hii yote hii si kitu, yuko aliyenipa. Huyu lazima nimtafute mpaka nimpate, usiku na mchana, tofauti na watu wengine. Wakipata tu milioni 200, 300, utashangaa wanapanda mabega, mimi ni tajiri. Akipata bilioni 1 hapo ndio kabisa, ndio kabisa. Lakini nataka kuambia walikuwa kwa majitu. Haleluya! Yaitwa akina Ayubu, jitu tajiri ya vitu vyote, mang'ombe tele, ngamia tele, punda tele, kondoo tele, mbuzi tele, watoto wazuri tele, dhahabu tele. Tena wao hawakuweka dhahabu kwamba sio waweke wapi, wanachimba shimo alafu wanamwaga uchumba dhahabu. Ni kama wanamwaga mahindi kihenge cha dhahabu. Uone sasa ya kina Ibrahimu. Lakini yaliposikia kuhusu Mungu yalikuwa yanatetemeka mpaka kulala chini, kwamba huyu ndiye mwenye vyote, akisema viondoke vitaondoka kwa sekunde moja, havitakuwepo. Lakini nikimpata vitakuwa vyangu, vitadumu kwenye ghala zangu, Vitumia kwa faida mpaka nitawachia na majukumu. Alafu Mungu atatukuzwa na atajulikana kwamba yeye ndiye anayewapa watu wote utajiri. Haleluya! Ndio maana Yesu anauliza swali hii, itamfaidia nini mtu akipata dunia yote alafu akapata hasara nafsi yake? Maana nafsi ndiyo muhimu, sio mali ulionayo, wala sio magari au majumba. Hayo yote ni marupurupu tu, ni mambo yanayotokea tu, kwa sababu yupo aliyeyazagaza, ameyamwaga duniani kote. Utaona tangu alipoanza kuchimba madini hawajamaliza, tangu alipoanza kuchimba almasi hawajamaliza. Kwa nini? Amejaa, anataka kugawa kwa watu. Haleluya! Anaitwa Mungu, huyu ndiye Mwokozi. Na maandiko yanasema vyote viliumbwa kwa huyu tunayemhubiri aitwaye Yesu. Yohana anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake vina uwezo, tena vinashikamana katika yeye. Yeye amemshikilia vyote, akiachia vinaporomoka. Huyo anaitwa Yesu, Yesu Mwokozi. Huyu ndiye tunamhubiri kwamba ana haja na moyo wako, ana haja na nafsi yako, ana haja na nafsi ambayo wanaitafuta. Sema amen. Yesu alitoa mfano alipotazama watu wanavyojidanganya duniani. Anahubiri kwa mifano, anatafuta namna gani amsaidie mtu atoke dhambini, aelewe kwa ufahamu wa kutosha, hata akili ndogo, ili angalau tu atoka alipo, kwamba ajue alipo hapafai, pameharibika. Anamhitaji Yesu. Akasema, sikilizeni, alipoona wanalima, aliona watu wanavyolima, alafu wanajenga maghala, wanalima, wanapanda mashamba makubwa. Mwisho akasema, niwape mfano, mithali. Mtu mmoja alikuwa amelima shamba kubwa, haleluya. Alafu akaona alipopanda mazao maeka na maeka, akaona hapa mwaka huu ghala zote hizo nazo hizi ni ndogo, hazitatosha kitu. Kwa akaamua kuvunja ajenge upya. Haleluya! Maana amekusanya kama ulivyokusanya, si umekusanya vingi kule kwenye benki, una pesa, moyo wako uko kule. Mwingine amefukia, mwingine ameweka kwenye kihenge, labda ameweka mapesa. Kama mzee mmoja, watu wanafikiri maskini, anavaa rubega huko kwetu huko Dodoma huko, yuko kijijini, amekaa kwenye jumba la tembe, watu wakafikiri hana fedha. Sasa mmoja watu wa kanisa wakasema, tumejenga jengo lakini sasa mabati tumekwama. Akaokoka, akamgeukia Yesu mzee, akamuuliza mchungaji, vipi, mbona tangu mwanza kujenga sioni mkifunika bati? Yule mchungaji akasema, wewe watu wanavyotoa hawajamjua Mungu bado. Ukisema leta unaleta 100, 200, 300. Sasa utanunua lini mabati? Sasa kwani hawamjui Mungu? Mbona mimi nisikia Mungu ni mkuu mnavyohubiri? Sasa naam. Sasa kwa nini? Sasa ndio hivyo. Akasema hebu piga mahesabu, vipi mbao ngapi? Na alafu mabati mangapi? Huyu mchungaji akasema, huyu jamaa kavaa rubega akakazee vipi? Kanaweza kuwa na hela. Alafu kijijini humu kanavaa viatu vya tairi za gari. Haleluya! Kanakaa kwenye tembe. Akashangaa. Mwisho kakaenda akataza, akapiga fedha, sijui bati, sijui 120, sijui mbao ngapi, na nini ya misumari akaleta pale. Ndio hizo. Kakaingia kule kwenye chumba chake, kakaenda kuhesabu hesabu hesabu hesabu, alafu kakatoka na burungutu. Kakasema, hizi hapo mchungaji, tufunike jengo letu. Haleluya! Mchungaji akadua, sema akadua. Uone kwamba kuna watu bwana, sio wanaipandisha mabega.
Hapana, wanajua mali hii inatoka kwa Mungu, na kwa namna hiyo hawanamheshimu Mungu, maana inaweza kupukutika. Haleluya! Akaleta wakajenga kanisa na baraka za Mungu zikazagaa. Akasema tangu nimotoa mang'ombe yanazaliana hovyo, hata huko porini nashinda kwenda kuhesabu. Kumbe Mungu huyo ndivyo alivyo, ukimgeukia anakubariki. Sivyo unavyofikiri kwamba ukiokoka unakuwa maskini. Wewe umechelewa. Watajiri walikuwa mbele kwa mcha Mungu. Sema amen. Maana kama mali zote ni za Mungu, Mungu ni tajiri, ni maskini, si tajiri. Ndiye anayetajirisha wote. Haleluya! Yeye ukitazama anatengeneza mapori kwa mawe ya thamani yanaitwa dhahabu, yeye anasema ni ya kukanyaga. Haleluya! Na huko tunakokwenda mbinguni, majini mengine hayajaonekana duniani bado. Yanatengeneza barabara za mbinguni za watakatifu, ili utakapofika pale uliokoka ukamshukuru Mungu kwamba kumbe nifiki duniani kuna raha, kumbe raha ziko huko. Huko hakuna machozi, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, hakuna vilio. Huko ndiko tunakokwenda. Huko hakuna shetani wala pepo, wala hakuna mchawi wala mlozi wala mvaa pembe wala mpiga ramli. Wote ni safi, wanafanana na sura ya Mungu aliyetumba. Mpigie makofi Yesu. Leo mwamini Yesu Kristo aje kwako akubadilishe, akupe maisha mapya, maisha ya heshima, maisha ya fahari, maisha ya ustaarabu, maisha ya maendeleo. Haleluya! Sio maisha ya kupigana ngeo. Haleluya! Sio maisha ya kukaa kwenye mizimu, sio maisha ya kuvaa mapembe, maisha safi ya maendeleo, ya ustaarabu, ya sura ya Mungu. Yesu akasema hivi, huyu mtu alipojenga zile ghala akajaza vitu vyote vya aina mbalimbali, kama ni mahindi, kama ni ngano, kama ni maharage, sijui kama ulezi au chochote, alafu mapesa kwenye benki, nyumba tele. Akatazama, akazunguka, akatikisa na kichwa, akasema, moyo wangu sasa ufurahi, ule na kunywa, maana vyote vipo, vipo vyote. Akasikia sauti, mpumbavu wewe, usiku leo wako wanaotafuta roho yako. Haleluya! Kama mfalme mmoja wa Babeli alipojenga Babylon, jiji kubwa, jiji nchi kubwa lenye heshima, magome na makuta manene, nchi ya dola iliendelea sana ustawi. Akawa anazunguka anatazama Babeli, alafu anasema, nani kama jiji la Babeli? Nchi gani iko nyingine kujenga namna hii? Akatembea akajisikia sawa sawa. Haleluya! Alafu alipopitiliza, vipi wewe tunakutafuta, tukifika nyumbani kwako mara tuone mlima, mara tuone bahari, wewe ni mtu wa namna gani? Akamwambia, nina Yesu aitwaye Kristo, Yesu Mwokozi wa ulimwengu, salama wa wanadamu. Sema amen. Yule mfalme wa Babeli akafikiri yuko salama. Kwanza kuta nene kama kanisa hilo ni ukuta limezunguka jiji, unaweza kujenga mtu mwingine juu au ukaendesha hata gari. Ni jiji limeenda juu, sio lijengaje? Ana uhakika kwamba hakuna adui atakayeingia, lakini katikati unapita mtu unaitwa Frati. Sema amen. Kumbe watu wengine wajanja wakasema wao wajivunia ukuta, ngoja tuingie. Wakazuia lile limte lililopita katikati ya mji, wakalizuia huko mbali. Hii kwamba ni muhimu kwako, ungeitafuta, ungeikimbilia, usingeacha kabisa, ungeing'ang'ania kwamba hii lazima niipate, kwa sababu ndiyo salama yako. Haleluya! Babeli ikabomolewa, ikatekwa, ikachukuliwa na watu wengine. Kiburi kaisha pale pale. Ukajua kwamba hujafanya.
Umekaa, umenawiri, unaendelea. Unasema nani ataniambia kitu gani? Hawaokolewa. Mimi na dini yangu. Ile dini sisi hatuna haja nayo. Maana hata shetani ana dini, hata inzi wana dini, hata ng'ombe wana dini, hata pepo wana dini. Wanaendaga kusali na wao wana Mungu wao anaitwa Mungu pepo. Huyo ndio wanamwabudu. Sema amen. Kwa dini si kitu, kitu ni kuona Yesu. Ukiona Yesu una hakika kifua mbele. Una uwezo juu ya shetani aitwaye Ibilisi, una uwezo juu ya pepo, una uwezo juu ya dhambi, unaweza kukataa maovu kwa sababu una nguvu ya kukataa. Hiyo ndio inaitwa wokovu. Sema amen. Na hiyo ndio tunaamuru kwako mtu wa Mlowo kwamba sikia habari njema, Yesu anakuita, anataka kupa utajiri wa mbinguni, heshima sahihi na usalama sahihi. Ulalapo uamkapo na salama. Sema amen. Usiwe na wasiwasi, hata ungekutegea wanashindwa, wanakuja na shangaa upo. Haleluya! Wangekuja kwa nyumba ukuta haipo, imekwenda wapi? Ipo, lakini mashetani yote hawaoni, wachawi wote hawaoni. Mwisho naona bahari. Wakija tena kesho mlima, kesho akija msitu mkubwa. Huyu mlima namna gani? Yesu amefanya pia na usanii wakati mwingine. Anamfanyia usanii shetani. Unaonaje shetani? Utaona hata paka anaweza kugonga panya kichwa, alafu mwisho panya anavuta mguu, au paka alimwacha pale, agonge anavute mbele, akienda kule anaenda kumpiga piga kofi, anarudi tena hapo, anamfanyia usanii kwamba Yesu alisema mjanja, kimbia sasa nilikung'ata. Ndivyo shetani anavyofanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akitaka kukuambia uje, atakuacha utafikiri hakuoni, kumbe anajua dhambi zako zote, hata zile umezisahau zote anajua. Na anajua yule mpangana naye jioni leo utafanya dhambi gani, Mungu anajua. Vyote viko pepo, viko pepo tu. Unajua Adamu alipokosa akaenda kujificha tu kwenye kichaka, asijue kichaka ni Mungu alikiamuru kiote. Yeye akaenda kujificha kwenye kichaka. Kichaka kimojawapo ni dini. Dini ni kichaka, mahali pa kujificha watu kama vile wamejificha, kumbe hapana. Ibilisi amekudanganya ukae kwenye kichaka, anajua ukienda mahali halisi utapata msaada. Kwa anakudanganya mawazo, sema amen. Adamu alipojificha, Mungu anakuja, akafikia amejificha, kumbe Mungu anamuona. Alafu akamwambia Adamu, Adamu sasa, Eva, sasa sijui itakuwaje. Baba na Mungu amekuja, si tunakutana pale tukimbie halo kwenye kichaka. Alafu Mungu anamwambia Adamu, kila kitu anafikiri kama yuko hapo mgongoni, anatazama nani baba Adamu. Sasa akakuta amelemewa, hawezi kujizuia. Naam, uko wapi? Kama unavyokuita leo, uko wapi jioni hii? Mawazo yako yako wapi? Unawaza nini? Si unawaza ile kahaba kwamba ukitoka hapo kafanye? Usiende useme nimetoka kwenye mkutano, ulipanga ukaue, uache. Kwa sababu umefika kwenye mkutano huu, umejificha wapi? Unawaza nini moyoni mwako? Mungu anaona kila kitu, huwezi kujificha. Yeye ni Mungu, vyote viko pepe. Maandiko yanasema hata nywele zako anazifahamu, anazihesabu hesabu yake 1 2 3. Wakati umezikata anajua ngapi zimeanguka na zimebaki ngapi. Huyo ndiye Mungu, na ndio maana unapopiga kelele anajua kila ulichofanya, hakuna kilichofichika, na ndio maana utajitetea mbele yake. Utakapofika utashangaa dhambi zote screens, dhambi zote na picha yako, kila tukio na picha mbele. Unafikiri nasema uongo? Alikuwa kwa mmoja alibisha, tunamwambia okoka, akasema niokoka mimi na hali hii Haya maisha na mabinti hao nitamwachia nani? Wakamwambia hao ni kama maua yanapita, walikuweko wazuri kuliko hao. Kila siku Mungu anafyatua, kwa hata hao utawacha, mpate Yesu. Ibilisi akikunyanyasa na kwenda huko, mmemchelewesha nyundo kule. Akalala usiku. Usiku saa 8 akashangaa kwenye usiku, chwa, kama skrini kwenye kompyuta au kwenye runinga. Alafu ghafla akasema hapa ndiko utakakokwenda. Kutazama kulia, kulia, jehanamu moto linalipuka na watu wanainuka wanazama, kama vile maharage yanavyochemka, yanazama yanainuka, zama yanainuka. Alafu watu wanalia kama ving'ora na hakuna anayemsaidia hata mmoja. Alafu akatazama akasema, wewe utaenda hapo, unakuja siku fulani, tarehe fulani, ulifanya hivi. Akashangaa madhambi yote hatari yasahau. Unajua kilichotokea? Akasema sitaki kuenda jehanamu. Akaruka kwenye kitanda akaanguka chini, moyo unaenda pu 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 pu, sitaki kwenda jehanamu, nakutaka Mungu, nataka kuokoka sana. Mwisho wapangaji wenzake, vipi? Wakaja kukusanyika ile nyumba, wewe vipi? Wanakamata wanatetemeka, sitaki kwenda jehanamu, niache mchungaji, niache mchungaji, sitaki jehanamu. Lakini alikataa, hakujua kwamba Mungu anamtafuta, anajua kila kitu. Si najua yote unayofanya Mungu anafahamu kuliko ndugu yako, kuliko baba yako, kuliko mume wako, kuliko baba yako, kuliko wazazi wako, kuliko ndugu, kuliko majirani. Wa Mungu anajua yote yako peupe. Ndio maana leo ulikubali Yesu tu ayafute yote. Alikuja kwa ajili ya hao waliolemewa na madhambi, ayafagie mbali, awatakase, awasafishe. Haleluya! Awape heshima, awape fahari, awapambe kwa mapambo ya kimbingu. Wawe na amri ya shetani na amri ya kwenda kwa Mungu kumwomba lolote. Hata hapo nyumbani mwambie Mungu nakuita, sema niko hapa. Unataka nini? Aseme chukua. Haleluya! Hii ndio maana ya kuokoka. Yule mtu akadanganyika akajenga maghala. Mungu anasema leo roho yako inataka hivyo vyote umekusanya kwa jasho vitakuwa vya nani? Je, hata wewe si umekusanya? Au kumbuka ndugu yako alivyokuwa amekusanya. Je, si ameondoka mlimfukia? Nani alibaki navyo vile? Viliamsha ugomvi tu, mwisho na mafarakano. Huyo anataka hiki, huyo anataka hiki. Kama mtu mmoja wako kwenye msiba alikuwa tajiri, ameanguka tu amefariki muda mfupi. Walipopata ndugu habari, hawakwenda kumwangalia, wanaenda chumbani kuangalia kuna nini, ameacha nini, vitabu viko wapi vya benki. Hawamtazami, wanatazama mali aliyohangaikia miaka yote. Ndivyo itakavyotokea kwako. Hujajua shetani anakuotea, anataka kumalize. Ndio maana injili imekuja ugeuke, ili Mungu aweke kinga, aweke kizuizi, azuie ili utajirike kwa faida na maisha yako yawe salama. Haleluya! Akupe akili ya kimungu ya kumheshimu Mungu kwa mali alizokupa, ujue jinsi ya kuzitumia kwa busara, alafu ziwe kwa faida ya Mungu. Haleluya! Ayubu kila asubuhi alienda kutoa sadaka kwa Mungu. Anasema, Mungu, sitaki kukosea. Inawezekana watoto wangu huko jana walikuwa na sherehe, watakuwa wamefanya madhambi, natoa sadaka uwasamehe Mungu. Mimi mwenyewe nisamehe na mke wangu, hatutaki kukosea. Pamoja kwamba tumejaa mali tele, dhahabu, ng'ombe, mifugo, watumishi kama serikali. Haleluya! Lakini wanamcha Mungu. Hao wametutangulia. Ukikataa kuokoka, Mungu hana hasara. Wako walio tele waliokuwa wanamcha Mungu. Hapa tunahubiri injili ya kumalizia tu ili kukusanya waliobakia. Haleluya! Kabla ya hukumu haijaja, wewe tayari. Yesu akitokea ghafla, tunyanyuke tuondoke. Tuondoke duniani hapa. Haleluya! Tuende tukakaa milele na Mungu wetu tukifurahi. Halafu duniani Mabadiliko yatokee mahali ambapo kila kitu kitageuka. Hata kama ni jua litageuka, hata kama ni ukame utaongezeka, magonjwa, dhiki, tabu. Maana lazima Mungu aondoe wenye haki kwanza, ili waovu wote wanang'ang'ania dini bila wokovu wabaki wakutane cha moto. Ili atokee yule mwasi aliyejiwa na shetani, aliyejaa roho ya uharibifu, alafu anze kubadilisha sheria za nchi, utawala na maendeleo, uendeshaji wa nchi na kila kitu. Na kila mmoja anayeuza asiuze bila idhini yake, anayekula asile bila idhini yake, anayesoma asome bila idhini yake, anaenda hospitali asome hospitali bila idhini yake, awe na kikadi. Unafikiri kwa nini vikadi kadi leo? Hiyo inatupeleka kwake. Haleluya! Kwenye utaratibu wa mtu mmoja mwenye amri juu ya dunia nzima, ambaye mataifa yote yatampa amri kwamba wewe ongoza nchi, dunia. Tumechoka, uchumi tumeshindwa kurekebisha. Hapo ndipo utakapojua unayekataa kwamba wale waliokoka wako wapi. Kumbe maendeleo, Mungu aanze utaratibu mwingine. Leo njoo kwa Yesu. Uje kwa Yesu, mwanamke acha kujidanganya. Wewe mheshimiwa, uje kwa Yesu. Wewe tajiri, uje kwa Yesu. Utajiri wako uwe salama. Ulikuwa kwa matajiri bwana. Ulikuwa kwa tajiri mmoja alikuwa na dini, ilikuwa inaitwa Nikodemo. Hebu sema Nikodemo. Sio msoma hata kwenye Biblia. Nikodemo alikuwa na sifa kuu tatu. Sema sifa kuu tatu. Kwanza, alikuwa mwalimu wa neno la Mungu mkubwa wa Wayahudi. Ukitaka kwenda kujifunza neno la Mungu vizuri upate na vyeti, ilibidi uende kwa Nikodemo na wenzake. Kwa alikuwa ni jitu lenye uwezo wa elimu ya neno la Mungu. Haleluya! Hiyo ni cheo cha kwanza. Na mara nyingi alipokwenda kumsalimia walisujudu kidogo, walisema salamu Rabi, na yeye akasema shalom, salama, akapita. Walimheshimu. Ukiitwa rabi katika Israeli kwa Wayahudi, wewe ni msomi mbobezi, profesa, mtu wa juu, usiulizwe swali kwa sababu ya uwezo wako. Hicho kilikuwa ni cheo cha Nikodemo. Cha pili, alikuwa ni mjumbe wa baraza kuu la jiji la Yerusalemu. Haleluya! Lile jiji liliongozwa na watu mashuhuri wako 70 wenye akili, ambao ndio wanashauri nchi na serikali jinsi ya kuendesha. Nikodemo alikuwa mjumbe kwenye baraza hilo. Huwezi kuingia mle mpaka akili imo na uwezo na heshima yako na busara na hekima. Kwa yeye akawa huyu sasa ni mjumbe katika baraza la watu 70, majitu masomi yenye uwezo. Haleluya! Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya pili. Ya tatu, alikuwa miongoni mwa matajiri matatu ya jiji la Yerusalemu. Kama unataka kuona matajiri, ngapi? Nikodemo, tajiri bilionea. Ndio. Cheo cha ngapi? Cha tatu. Utamwambia nini sasa? Lakini siku moja aliendelea kusikia kwamba yuko aitwaye Kristo Yesu, uwezo wa Mungu uko juu yake, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanaambiwa habari njema, wenye dhambi wanatubu dhambi zao, waliokosa matumaini wanapokea matumaini, waliovunjika moyo wanatiwa moyo, wale ambao ndoa zimevunjika zinarejea, wasiozaa wanapata kuzaa, wasioona wanapata kuona, mabubu wanasema. Nikodemo akaanza kusikia, akasema huyu mtu wa namna gani? Mnasema anafundisha nini? Anafundisha Torati, anafundisha. Sasa lakini mbona haya mambo mnayoniambia sisi hatuyafanyi? Huyu lazima atakuwa mtu wa kipekee. Anakwepa, kesho atakuwa kwa Simoni yule mtengeneza ngozi. Ndio utafikia pale. Akasema sasa kwa kuwa mimi ni mkuu wa dini, pamoja na kwamba ni tajiri, lakini pia ni msomi, lakini habari hizi ni za ajabu, zinawasha moyo wangu.
Lazima nitafute Yesu ni nani? Uwezo anapata wapi? Haleluya! Tunamhubiri mtu wa ajabu, Yesu mwana wa Mungu, ambaye uwezo wa kifalme una begani mwake. Anaitwa Yesu, alitumwa na Mungu. Ni Mwokozi wako, ni Mwokozi wangu. Jioni leo nataka abadilishe maisha yako, akupe matumaini mapya. Anaitwa Yesu, mbingu zinaanguka kwake, wafalme wanaanguka kwake. Haleluya! Nikodemo akasema kweli mimi ni tajiri, lakini utajiri haunisaidii kitu. Ndani nasikia kama nimepungukiwa. Ni kweli nimesoma Torati najua, lakini haya yanayozungumza ya Yesu ni ajabu. Ni kweli naheshimiwa katika Wayahudi kwenye baraza kubwa la ushauri, lakini nitamtafuta. Lazima niende. Huyo akaenda. Usiku ghafla, ngongongo, mtu aliye kufungua mlango. Nikodemo. Huyu Rabi, salamu Rabi, salamu. Namtafuta Yesu aitwaye Kristo. Wakashangaa, na yeye anamtafuta Yesu. Wakasema yuko hapa. Akaona Yesu amekaa na tabasamu. Akasema salamu Rabi. Akasema salamu. Tunajua wewe umetoka kwa Mungu. Tumesikia habari zako nyingi za ajabu, na kwamba hubagui watu. Kila mtu anayekuja anataka msaada anapata kwako. Lakini mambo unayofanya hatujasikia toka tumeanza katika Israeli kwamba watu wanaponywa, wanafufuliwa wafu. Mimi ni mwalimu wa Torati, lakini siona hii. Yesu akasema huna budi kuzaliwa mara ya pili. Unasemaje? Huna budi kuzaliwa mara ya pili. Ndio nini? Ndio nini kuzaliwa mara ya pili? Yesu akashangaza, wewe si mwalimu wa Torati? Si mwalimu wa dini wewe? Hujui kuzaliwa mara ya pili? Sasa ndio nini? Yaani nataka Yesu niingie tumboni mwa mama yangu tena. Ndio bado ni uonaji, ni uchawi. Ndio maana umefukia mapembe nyumbani mwako mwao, lakini unatoa sadaka kwako. Kumbe nitawaambia ukweli, sikia. Unaona upepo? Ndio. Unavuma? Ndio. Unaona miti inacheza? Ndio. Unajua unakotoka? Hata sijui. Vipi unakokwenda? Nako sijui. Akasema kadhalika mtu anayezaliwa mara ya pili. Utaona kwamba huyu anazaliwa sasa, mama yake mjamzito, anaanza kusema, anafanya fiatu mtoto. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Nikodemo anatoa macho, ameweka pembeni pesa zake, heshima yote ameweka pembeni, ukubwa wake ameweka pembeni, udini wake ameweka pembeni, anaenda kwa Yesu anasikiliza. Haleluya! Sikiliza habari za Yesu jioni leo. Mungu anazungumza na wewe, si tangu umeanza kusali bado ni mlevi, bado ni mpika kangara, bado unakaa kwenye vichwa vile viti virefu vya bia nyumbani, hakuna chakula. Si bado unapiga mke wewe, si bado unapiga mwanaume, na huku unasali tena mzee wa kanisa. Hiyo ni kwa burudani uko. Hujajua, zaliwa mara ya pili ili mambo yabadilike. Yesu anakuita. Haleluya! Pale pale Nikodemo akashuka chini, akasema mimi ni nani? Fedha ni nani? Nyumba nzima akashangaa, hadi leo anaokoka. Hebu mpige makofi Yesu Kristo. Pale pale Nikodemo akampata Yesu, akawa mwanafunzi wa Yesu. Anatoka kufundisha usiku, anaenda kwa Yesu kufundishwa. Haleluya! Anaenda huko kwenye vikao vyake, jioni anaenda kwa Yesu kufundishwa. Akawa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Leo uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Leo umpate Yesu akufundishe. Utoke kwenye shida zako uje kwa Yesu, tabibu wa ajabu, mwalimu wa walimu. Atakupa hekima ambayo hujawahi kuipata. Huo ndio wokovu, wokovu katika Yesu. Yesu ni Mwokozi, anajua hutaki dhambi lakini zimekushinda.
Ndio maana alituma alijue uwezi. Alipokuja atupe uwezo, na anapotupa uwezo lazima ukubali kwa moyo wako. Kama Nikodemo akasema, mimi lazima leo nimgeukie Yesu, naweka pembeni utajiri, naweka pembeni cheo na heshima, lazima nimpate Yesu. Akampata Yesu, Yesu akawa mwokozi wake. Jina la Yesu nataka ingie kwako, akupe wokovu, akuzae mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kuokolewa. Maana mtu anapookolewa anazaliwa mara pili. Hiyo ni tafsiri ya Kiyunani. Alafu pia ni kuumbwa, ni kufanywa upya, ni kuoshwa, ni kuumbwa upya, ni kutakaswa. Hii inaitwa kuzaliwa mara pili. Ulikuwa mwenye dhambi, unazaliwa upya, unaacha dhambi. Ulikuwa mwovu, hui mwovu tena. Ulikuwa mbugia kangara, unaacha kubugia kangara, unaichukia. Ulikuwa mchawi, unatupa uchawi. Ulikuwa mwongo, unaacha uongo. Ulikuwa kahaba, unaacha ukahaba. Ulikuwa fisadi, unaacha ufisadi. Ulikuwa mwovu, unaua watu, unaacha kuua watu. Hii ndio kuzaliwa mara ya pili. Leo Yesu anakuita kijana, anakuita mama, anakuita ndugu, anasema leta moyo wake kwake. Autengeneza na juu imeharibiwa na shetani, ataufinyanga upya, ataufanya upya. Mwisho atasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya, na mambo ya zamani hayatakumbuka tena. Ataweka dhambi yako mbali kama magharibi na mashariki, wala hatakumbuka uovu wako tena. Atakuingiza katika nyumba ya ufalme wa baba yake. Atakupa uwezo wa kushinda dhambi na kuishi kumpendeza Mungu. Ibada yako itakubalika mbinguni sasa. Hata wakati unaenda kusali, Mungu ataitika. Leo anakuita njoo. Yatosha, umeonewa vya kutosha. Yuko rafiki wa wenye dhambi, lakini adui wa dhambi. Yesu anakutaka. Yesu yuko hapa. Popote unapohubiri, Yesu anakuwepo. Anasema niitie watu wanaotaka, ili wape amani katika moyo wao. Leo ni siku ya wokovu. Mungu anajua madhambi yako yote. Ndio maana lazima mletee ayasafishe kabla ya siku ya kutisha. Atakapokunja uso, hatasamehe tena mtu, atafunga mlango. Leo mlango uko wazi. Njoo kijana, njoo mama, wewe unasikia kuponya nafsi yako na jamaa yako. Wakati ni sasa. Simama pale ulipo.
Iko mikononi mwako. Lazima uwahimize waje kwa Yesu. Na wewe umepita mbele, umefanya maamuzi ya maana. Sasa nataka tuende kwa Mungu, tuende pamoja na wewe kwa imani. Funika macho, na huko nyuma wote kufunika macho, na wewe utafuatisha maneno haya. Sema, e Mungu, nimekukimbilia, naomba nisiaibike Mungu. Wewe humwishi mtu, unamvuta kama ulivyonivuta. Ninakushukuru Mungu kwa kunihurumia.